Ndugu viongozi ambao tu 8/8 ya mwaka 2022. Tuna kila sababu ya kumshukuru kwa sababu tumesafiri kwa magari, wengine sijui walikuja kwa njia gani, lakini bahati nzuri sote tuko hapa. Hiyo ni sababu tosha kabisa ya kumweka Mwenyezi Mungu mbele. Naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa wetu wa mkuu wa mkoa wetu wa Morogoro, mama yangu, na kwa sababu nilikuwa ni mdau mkubwa sana kwenye maonyesho, karibu kila wakati nilikuwa napenda sana kuja kwenye maonyesho. Lengo ni kujifunza, kwa sababu wanasema elimu haina mwisho, muda wote ni kujifunza. Na kwa uhakika nimefarijika sana kwa yale ambayo nimeyaona. Pita kwenye chuo chetu kikuu cha SUA, wana mambo makubwa mazuri. Nimepita kwenye baadhi ya mabanda nikaona wajasiriamali na jitihada zao kubwa katika kupambana na shughuli ambazo zinagusa maisha yao, lakini kwa lengo ya kujipatia vile vile vihela kidogo ili aweze kuhimili maisha. Kama alivyosema waziri, of course hapo katikati hatukuwa tumefanya nane nane, changiwa na ka COVID kale uviko 19 nako kakatoa mchango wake pale. Lakini leo tunamshukuru Mungu kwamba tunaweza tukasimama, tukatembea, tukafanya shughuli zetu vizuri, kitu ambacho hatuna budi kumwambia Mwenyezi Mungu asante sana. Hofu imetutoka kama sio kupungua, lakini haina maana kwamba jambo hili sasa limekwisha. Hapana, ni vizuri kuendelea na tahadhari muda wote, muendelee kuchukua tahadhari kwa kadiri mtakavyoweza. Na wataalamu walituambia tahadhari yake wala sio ngumu, kubwa ni zile jitihada walizozionyesha za kila wakati nawa mikono yako, halafu jitakase na yale waliotuambia ndiyo dawa ya kuua wadudu na bakteria na vitu vingine, ili ya kuwezeshe muda wote kuwa katika hali ya amani na utulivu. Lakini bado milango na iko wazi. Chanjo ile ni chanjo ya kawaida tu ambayo inakusaidia kuhimili mambo mbalimbali. Sasa wakati ule alisemwa mengi, lakini Mheshimiwa Rais akasema pamoja na yanayosemwa twendeni tukachanje. Kwa hiyo tukaenda kuchanja, watu mkaona. Oh, wataishi siku mbili, oh, wataishi siku tatu. Vita biashara ya hovyo. Maana makampuni, kila mwenye kampuni alitaka kampuni yake ndiyo itawale. Kwa hiyo akiinuka hivyo anamwaga manyanga tu. Lakini tunashukuru Mungu imesaidia sana sana katika kutuondoa katika balaa hili ambalo lilikuwa limetukumba si sisi tu, dunia nzima imepata mtikisiko mkubwa sana. Sasa niseme kidogo juu ya kauli mbiu ya mwaka huu. Kilimo ni biashara. Shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Sasa kauli mbiu ikiwekwa hivi, mimi mpenzi wa nyuki napata tabu sasa. Hivi nyuki nao ni mifugo eh? Nyuki ni nyuki, hayuko kwenye kundi ile, hayuko kwenye kundi la wadudu. Lakini kama alivyosema waziri, ukimtumbukiza kwenye misitu unamkuta yupo. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kujigamba wafugaji wa nyuki. Kila tutakapopata ukisema mfugaji, unasema pamoja na wafugaji wa nyuki, kuongeza kwamba ni kitu tofauti kidogo na mifugo tunayoizungumza. Na labda hapa niwaambie ndugu zangu wananchi, Mwenyezi Mungu alifanya ajabu kubwa sana kuhusu mdudu. Sijui kama wangapi wa mnajiuliza hivi hewa mnapovuta hapa, hivi mnajua inatoka wapi? Maana mstarehe tu, pua juu tu mnaingiza hewa, mnatoa huko, hamna shida. Lakini sijui kama tunaulizana ulizana hivi. Na kila unapotoa hewa anakuambia umetoa hewa chafu.
Maanake imeshafanya kazi mwilini, alafu ndio hiyo inatoka. Sasa hewa chafu hii ikitoka, na tuko watu sasa, mara Tanzania peke yake milioni 60 karibu na 6-7 hivi. Kama mnatoa hewa ni wote ni chafu tu, si mtafika mahali mtakuwa mnavuta hewa chafu tu. Lakini Mungu hakufanya hivyo. Akaweka utaratibu wa kutoa hewa chafu, akaweka mengine aliyotutengenezea yanachukua hewa hiyo hiyo, wanaigeuza, baadaye wanatoa hewa iliyo safi. Na hapo ndipo umuhimu wa nyuki unapoingia. Miti mingi, mimea mingi mnaiona inaongezeka kila wakati, kila wakati, kila wakati, kwa sababu mbegu zinapatikana, zinadondoka na kadhalika. Lakini uchavushaji wa mbegu zinapopandwa mpaka kuja kuanza kuzalia unafanywa na viumbe wanavyoviita pollinators, au wale wanaofanya kazi ya kuchavusha ili ua lile liweze kuja kutoa mbegu. Asilimia 80 mpaka 85 ya uchavushaji unafanywa na mdudu anaitwa nyuki. Ndio maana mdudu kila mahali yupo. Yupo. Na wataalamu wanatuambia siku nyuki wakitoweka ghafla tu hivi, sijui kama mtamaliza hata wiki, kadunia kote katapotea, kwa sababu hakuna hewa safi itakayopatikana. Kwa hiyo tunapokuja kuzungumza mazingira, mimi naitafsiri kwamba njia rahisi ni kutoa elimu kwa jamii ya kutosha, wajue kwamba wakikata miti maana yake mnaondoa viumbe hawa ambao ndio wanatusaidia kupata hewa iliyo safi. Na wataalamu wanajua sana hii kitu wanaitaka ni photosynthesis. Huo utaratibu wa kubadili hewa chafu kuwa hewa safi. Kwa mimi nimelivalia njuga kama mpambe tu kwa sababu najua somo lenyewe gumu. Lakini mdudu huyu tumtunze, tumpende. Sababu ya pili. Sababu ya pili, nimeona kwenye mitandao huku kuna maneno maneno yanapita pita kwamba nyuki inaonekana sumu yake ile ina kinga kubwa sana mwilini kwa binadamu, kubwa sana. Kwa hiyo wamekuja sasa na lugha ya tiba kwa kumtumia mdudu anaitwa nyuki. Kwa hiyo tukifaulu na mimi nitakuwa daktari. Maana unachohitaji ni nyuki wachache pale chumbani na kwambia mzee wa kazi, hebu ingia huko, vua shati. Alafu mimi nafungulia nyuki pale, wanazagaa pale, sasa mchenzi gani huyu? Kwa hiyo akimlamba nyuki 10, basi najua mzee hapa kinga tumeanza vizuri. Baada ya mwezi hivi njoo tena. Sasa sijui kama tarudi kuja kweli au ndio basi. Wanaita apitherapy, tiba lakini kwa kumtumia mdudu anaitwa nyuki. Lakini iko minong'ono vile vile inaendelea kwenye watafiti. Wako wanaoona kama sumu ya mdudu huyu inaweza ikawa ni tiba ya gonjwa sugu linaitwa kansa, na wanahangaika nalo sana. Na bahati nzuri hata Waganda hapa wameanza tafiti juu ya jambo hilo. Lakini hata tatizo ila HIV AIDS, ukimwi, wanahisi tunaweza tukapata jibu kutokana na mdudu huyu. Sasa raha iko wapi? Wenzetu wazungu nyuki wao hawaumi, hawana sumu. Ni nyuki tu wa starehe, unakuta mmejaa nyumbani hapa mnaruka nao nini na nini. Kwa hiyo na mimi nilikuwa natania nikwenda Marekani kwenye mkutano mmoja, nikamwambia sasa mtafanyaje ikitokea kwamba hiyo ni kweli nyuki wenu hawana sumu, kwa hiyo itabidi mje mnunue sumu kutoka Afrika sasa. Lakini ni mdudu mmoja muhimu sana. Kubwa tu mimi kubwa kabisa kabisa, uchavushaji hata wa vyakula vyetu unafanywa na mdudu. Alizeti mnaotamba nayo mafuta mafuta mafuta, muondoe mdudu yule.
Utapata tabu. Uchavushaji wa upepo ni mdogo sana. Morogoro oye! Hapo nilichomekea tu. Tulikuwa tunazungumza juu ya ajenda yetu hii, na ndio maana nikaona tuweke kidogo hili jambo. Sasa kauli mbiu hii ina maneno 10 na neno 30, au namba 10 na 30, na ndio yanaanza ajenda 10 na 30, alafu kilimo ni biashara ndio unaenda nayo. Sasa kwa mwananchi inawezekana somo likawa gumu, na mimi mwenyewe nilikuwa sielewi, ikabidi niulize maana yake nini. Wanasema kwamba kama tukienda na kauli mbiu hii, kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi na kadhalika, tunayo matumaini makubwa sana sana kwamba mpaka itakapofika mwaka 2030, si mbali, 2030, sasa ni 2022, 25, 30, kama tutatekeleza vizuri kauli mbiu hii, kilimo kitaweza kabisa kukua kwa 10%. Na mimi nasema tukifaulu hapa, hata wale maadui watatu, maradhi yale, ujinga ule, umaskini, tutahesabu kwamba sasa ni hadithi. Kwa sababu maana yake nini? Maana yake ni kwamba 10% ikikua katika kilimo, maana yake umewaondoa wakulima karibu wote Tanzania na kuwapaisha, na hivyo kuwafanya sasa waone kwamba kilimo sasa kinatoa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu. Kwa mtakapokuwa mnaona ile 10 na 30 ni 10% hadi ifikapo mwaka 2030. Ndio siri ya kauli mbiu. Kwa hiyo naomba tulizingatie hilo sana tu. Hatuna muda mrefu. Kitakachotokea 25 mpaka 30 ndio miaka mitano hiyo kamili. Kati ya sasa na 25 ni miaka kama minne tu hivi, 3 4. Ukijumlisha ndio unapata ile miaka 10. Kwa hiyo inabidi kazi kubwa ifanyike ili tuweze kufika hapo. Na pengine hapa ndio mahali pazuri pa kuzungumza sasa kidogo juu ya kanda ya mashariki. Kwa maelezo au taarifa nilizopewa, sidhani kama kuna kanda nyingine ambayo iko katika hali nzuri ya kuweza kukua kwa haraka kama kanda ya mashariki. Sidhani. Kanda hii, kiongozi mmoja amesema, ndio inakodolea mlango wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Upande wa kaskazini kuna mlango mwingine ambao ni bandari ya Tanga. Na sasa hivi Tanga, kwa mkoa ukienda pale utaona tu. Kaone miundombinu inayojengwa kwa ajili ya mradi wa bomba la mafuta kutoka Uganda. Chango ni kasoko tosha kabisa. Ni soko kubwa ambalo mkilitumia vizuri linaweza likatusukuma vizuri sana kama kanda. Sasa tukisaidiwa sasa na vyombo hivi vingine tulivyo navyo upande wa elimu, mashirika ya umma tulio nayo, mabenki, nimepata nafasi ya kupita kwenye baadhi ya mabanda hapa, na nia yao nzuri namna kusaidia kuongeza au kupaisha kilimo, nikafarijika sana. Morogoro oye! Sasa Wakati ule tulikuwa tunafikiria ndoto kubwa tu ya kwamba Morogoro tunaomba iwe ndiyo ghala la taifa la chakula. Na mimi mpaka leo naamini hivyo. Kwa hali nzuri ya mvua mlio nayo, udongo mzuri tulio nao, unachohitaji ni kufungamanisha nguvu ya wananchi na maarifa hayo yatakayotuwezesha kutoka hapa tulipo na kwenda mbele. Najua tunaweza kabisa. Kwa dada yangu kwa mkoa wa Morogoro, karibu sana. Ni pazuri mno, utapapenda tu kabisa, utapapenda. Kwa hiyo mwisho kule nitataka kupendekeza vitu fulani fulani kutokana na hili ambalo naliona tunakwenda nalo, ili tuone namna ya kuweza kufanya kazi hii vizuri zaidi. Ndugu zangu wananchi, sekta ya kilimo bado ni sekta muhimili. Ndio maana huko nyuma tulikuwa tunasema ndio uti wa mgongo. Tuliamua kwamba lazima kilimo kipewe nafasi kubwa.
Kama mnataka tufanye vizuri. Kwa hiyo tumeingiza wazo hili kwenye ilani, lakini tukaja nao kwenye mpango wa taifa wa maendeleo ya miaka mitano 2021 22 mpaka 25 26, ambao unakuta mtazamo wao ni kwenye kilimo, mifugo, uvuvi na mimi nasema na misitu. Sasa serikali imefanya nini? Mimi kwangu nimeona, kwa sababu nilikuwa serikalini na najua tulichokuwa tunakwenda nacho kwenye kilimo, uvuvi, mifugo. Ndio maana nasema hongera sana kwa serikali ya awamu ya sita. Jitihada hizi zitatusaidia sana kubadilisha kilimo na sekta zile nyingine zinazohusiana nazo. Kwenye bajeti ya kilimo ambayo 21 22 ilikuwa imetengewa bilioni 294. 22 23 imepanda kutoka hapo bilioni 294 mpaka bilioni 971. Kwa unaweza ukaona serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imetoa msukumo mkubwa sana wa namna ya kuleta mabadiliko na mapinduzi makubwa katika kilimo. Hatuna budi kumshukuru kwa hilo, kwa sababu tuliokuwepo huko tunajijua. Ukijitahidi sana unakuta hamna kitu, lakini mama amejitahidi, amefanya mambo yakawa makubwa zaidi. Kwenye mifugo 21 22 ilikuwa bilioni 16.9. Amesukuma bajeti yake 21 22 akafika mpaka 46.7 bilioni. Si haba ukilinganisha na tulipokuwa. Uvuvi, tena kwenye uvuvi hapa ugomvi, kila tunapokutana na mashimba ni ugomvi tu. We bwana, we bwana, wewe kazana, hii sekta muhimu eh? Alafu sasa ndio wamekuja na lugha nyingine, sasa ndio kabisa inatukoroga. Uchumi wa nini? Wa buluu. Nikasema lu, sasa hapo mashimba lazima mjitahidi kweli kweli, kuhakikishe kweli uchumi huu wa buluu unakuwa buluu kweli, sio ugeuke tena uwe sio wa nini. Sasa wameanza. Kwa hiyo kwenye uvuvi wametoka shilingi bilioni 99.1 mwaka bajeti iliyopita ile 21 22, wamekwenda mpaka bilioni 152.9. Ni hatua kubwa, ni ongezeko kubwa, likisimamiwa vizuri na mipango yake ikatekelezwa vizuri, na hakika tutakuwa tumeanza safari yetu ya kwenda kwenye uchumi wa bluu kwa namna ambayo tuna matumaini makubwa zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mategemeo yetu kama Watanzania, jicho kwako kwenye wizara, ili tuweze kutupeleka vizuri, tufike mahali tuone kwamba sasa tunaona tunaenda vizuri. Isitoshe, katika maeneo mengine ambayo Rais ametoa kipaumbele na kuziongeza fedha kwenye maeneo hayo, utafiti kwenye huduma za ugani, umwagiliaji, udhibiti wa magonjwa, uzalishaji wa mbegu, ujenzi wa miundombinu ya uhifadhi na masoko, ukuzaji wa viumbe maji, uchumi wa buluu na miradi mipya yenye lengo la kuhusisha vijana. Na nimeshaanza kuona chini ya Wizara ya Kilimo, umeona juzi Waziri Bashe akihangaika na miradi ya vijana kwa kutumia mfumo wa block farming, maeneo makubwa lakini yanakuwa yanasimamiwa au kuongozwa na vijana, wanaita building a better tomorrow, wakaita kaneno, wakaweka kaneno BBT.
Sasa mwanzoni nifikiri wanataka kutusema sisi ambao tujui mitandao. Maana kuna BBC, Born Before Computer. Sasa tumepata BBT, Building a Better Tomorrow. Kwa hiyo kwa vijana nadhani hapa ndio mahali tupashikilie sana, tuone namna tutakavyokwenda nayo. Kwa hiyo tunaamini miradi ikisimamia vizuri na nini, tunaamini mambo yanaweza kaenda vizuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu, Nane Nane ina mafunzo kadhaa. Na mimi nataka niyasemee tu kidogo tu nilichoona ni nini. Unajua kila mmoja huwa katika kukua kwake kuna vitu vinamgusa gusa sana. Mimi linalonigusa lakini linalonikera, pamoja na mengine ambayo nimeyasema sema hapa, ni kitu mnaita utapiamlo. Kwa lugha nafikiri ya lugha Waluguru sijui wanaita malnutrition, utapia mlo. Kaneno kenyewe kanakuambia kitu fulani, utapia mlo. Yaani ukitafsiri kwa lugha zako mwenyewe utajua kwamba kaneno haka hakaleti sura nzuri. Mimi na hakika lazima walitoa kwenye makabila fulani hivi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba nchi hii pamoja na ukubwa wake na ardhi zake nzuri na mambo yote mtakayoyasema, bado tunaangaliwa kama ni taifa ambalo asilimia karibu 30 na zaidi hivi watu wako wamedumaa, wanaita udumavu, asilimia 31. Sasa udumavu maana yake ni kwamba huyu mtu ambaye amedumaa physically kiasi hicho mpaka mentally, hata ukimpeleka darasani hamna kitu. Unafundisha moja na moja, anasema sema mbili. Ukinyamaza kidogo, moja na moja, anasema sijui, kwa sababu hata akili yake haifanyi kazi vizuri. Unakuta tunabebeshwa lawama kwamba hata vitoto tunavyozaa vina upungufu mkubwa wa uzito stahiki. Sasa tabu. Kwa hiyo natufundisha ufugaji bora, kundi la ndege, kundi la wanyama, kundi la samaki. Tupata bahati, lakini nilikuwa naangalia macho, unajua ukiwa na macho ya mkulima tabu kweli. Nilikuwa naangalia vile vile zana za kilimo ambazo zimepangwa huko, matrekta makubwa na madogo, Umeona vile vile vifaa mbalimbali ambavyo vyote vinaelekezwa kwenye kuendeleza sekta ya kilimo, mifugo na kadhalika. Uwepo wa benki nayo ni sehemu moja hapo ambayo nimejifunza. Bahati nzuri nimepita kwenye benki ya NMB. Ananiambia bwana, sisi ukishaingia sijui kwenye mtandao sijui kuna jambo gani huko, unaweza ukapata mkopo wa shilingi 500,000 papo kwa papo, hauna masharti. Nikasema do, angekuwa anazungumza angalau milioni 5 hivi bila masharti na hata mimi ningeingia. Lakini nikasema kama ni 500,000 ngoja tuachie vijana wetu hawa ili nao wafaidi pale kidogo. Chukueni, ingieni kwenye hiyo mfumo nalo lisema kopa hizo 500,000, nenda kaanzie kamradi kako, katakupeleka pazuri tu. Lakini wameniambia vile vile kwamba wamepunguza riba sana kwenye sekta ya kilimo, hii mikopo ya kilimo mpaka karibu 9%. Si haba. Maana huko nyuma huko ukienda pale ni 18%, 20%, hata kama ni kilimo. Kwa sasa hivi nikasema kwa kufanya hivyo mnatupa nguvu sana wale tunaojaribu kusimamia masuala ya kilimo, ufugaji, uvuvi, na wale wafugaji wa nyuki. Sasa tumepata nguvu kubwa kwamba kumbe Benki zimeanza kuona umuhimu wa jambo hili. Sasa mimi naamini watu wa benki mtakuwa mnanisikia. Haya yanayosemwa papo kwa papo yawe kweli papo kwa papo. Maana ukienda pale maswali mengi mengi sana. Fomu yenyewe unayopewa wakati mwingine, kuna wakati fulani nitakopa kamkopo fulani nikaletewa nijibu maswali 31, nikamwambia ujinga huo sitaki. Kama nilimkopo kaa nalo. Maswali 31 obviously nitashindwa mengine kuyajibu. Umepata sababu, unajua kwa sababu hukuweza kutekeleza vizuri. Aliyekwambia uniletee maswali 31 nani? Kwa hiyo benki kama zitaanza kubadilika kwa njia hii, kwa kweli kwetu itatusaidia sana kuweza kuona kwamba sasa tunaanza kuelekea sehemu ambayo ni ya uhakika zaidi na ni nzuri zaidi. Sasa niseme nini huko mwisho? Kwanza, nilikuwa natamani sana maonyesho. Mimi siko serikalini, niko nje. Kwa hiyo nalisema hili ni upambe wangu tu kwamba, lakini nafikiri mkuu wa mkoa wa Morogoro kama ameligusia hili. Ni lazima tufike mahali tupime impact ya maonyesho haya kwa jamii ni kitu gani. Na tumeanza miaka mingi. Sasa shida ninayoiona mimi ni pale